Habari za jioni mtazamaji wa UoI TV popote unapotufuatilia, hii ni taarifa ya habari iliyosheheni habari mbalimbali zikiwemo habari za UoI Inside, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani, pamoja na msamiati wa leo itakayoletwa kwako nami Jacqueline Januari. Tulionayo siku ya leo ni pamoja na wanafunzi ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa wameaswa kuzingatia maadili mema. Hali ya wasiwasi yaripotiwa katika miji ya Nyiragongo na Goma huko DRC. Na viwanjani, mbabe kati ya timu ya Simba na Yanga, kitivo cha sheria UoI kujulikana Jumapili. Moja kwa moja tukianza na UoI Inside, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wametakiwa kujiepusha na mmomonyoko wa maadili, jambo linalowapelekea kufanya mambo kinyume na tamaduni za Kiafrika. Mwanahabari wetu Sara Michael ana taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na mdahili mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Iringa ambaye pia ni mchungaji Dr. Francis Ilomo. Akizungumza na UoI TV, Dr. Ilomo ameeleza sababu zinazochangia ongezeko la mmomonyoko wa maadili.
Vijana ndio wanaingia kwenye mmomonyoko huo wa maadili. Kwa hiyo wao wanaona ni fashion, kitu kimetoka Marekani bwana au Ulaya, kwa nini tusiige? Kwa hiyo wanaiga kwa sababu hawana mbadala, utamaduni wao haupo. Kwa hiyo hawa watu ni rahisi kuiga kila kitu. Sasa na mtu ambaye yuko uchi, huyu mtu ambaye yuko uchi hajavaa nguo, manake upepo ukija, baridi kali, ni rahisi kupata magonjwa mbalimbali, pneumonia na nini. Lakini kama amevaa vizuri, hata kama baridi ikija ataugua huyu? Hawezi kuugua. Kwa hiyo vijana wetu kwa sababu hawana mbadala, hawana, wako kwenye vacuum. Kwa hiyo kila utamaduni unaokuja wanaiga.
UoI TV imezungumza na katibu wa Jumuiya ya Wanafunzi wa Kiislamu Chuo Kikuu Iringa, ambaye pia ametoa rai kwa wanafunzi juu ya mmomonyoko wa maadili.
Kitu cha kwanza ambacho nataka kuwashauri vijana, waache mambo ya kuiga. Mimi nilikotoka, pengine maisha yetu ni tofauti na ya kwako. Kile unachokifanya mimi lazima kwanza ukiangalie, kina madhara kwangu, kina faida ipi pia kwangu. Upime faida na hasara ambazo utazipata kutokana na jambo hilo. Kwa hiyo jambo la kwanza, waache kuiga.
Nikiripoti kutoka viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Sarah Michael wa UoI TV.
Tukiwa bado tumesalia ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, afisa udahili Chuo Kikuu cha Iringa pia ni katibu wa kamati ya masoko chuoni hapo, Mauna Belus, ameeleza kuwa ofisi yao imepokea wageni kutoka Sweden kwa lengo la kukitembelea chuo hicho kama sehemu ya miradi ya kanisa la KKKT Diocese ya Iringa. Christina Felician ana undani wa taarifa hii.
UoI TV imefika ofisini kwa afisa udahili huyo ili kupata kufahamu sababu ya wageni hao kutembelea chuo chao na sio vyuo vingine.
Lengo kubwa lilikuwa ni kuja kutembelea Chuo Kikuu cha Iringa kama sehemu ya miradi ya kanisa la KKKT chini ya Diocese ya Iringa. Kwa hiyo walitembelea Diocese ya Iringa, wakapenda kujua miradi ambayo ipo chini ya Diocese ya Iringa. Kama tunavyofahamu, Chuo Kikuu cha Iringa kinamilikiwa na kanisa la Kiinjili la Kilutheri Diocese ya Iringa. Kwa wakafika na kujifunza, kutaka kujua historia ya chuo, lakini pia wakahitaji kujua kwa namna gani chuo kikuu wamekuwa wakisikia Chuo Kikuu cha Iringa ya kwamba ni chuo bora Afrika.
Na je, ni sehemu zipi walifanikiwa kuzifikia baada ya kufika chuoni hapo?
Programu yetu ya uandishi wa habari kwa maana journalism, wakaona ni kwa namna gani mwanafunzi kuanzia certificate, diploma, degree anaweza kuendesha mitambo ile ya kiuandishi wa habari. Lakini pia wakakuta vijana wakiwa moja kwa moja katika redio yetu ya Hope FM ya 98.0. Lakini sanjari na hilo walibahatika kufika katika programu yetu ya Bachelor for Product Marketing Entrepreneurship ambayo ufundishaji wake ni learning by doing. Wakaingia darasani mfumo wa kujifunzia, lakini baada ya hapo wakabahatika kukuta vijana wakiwa katika siku ya maonyesho Ambapo pale walibahatika kuona vijana wakiwa na kampuni zao ambazo ndani ya kampuni hizo wanauza bidhaa mbalimbali.
UoI TV imepata wasaa kuzungumza na baadhi ya wanafunzi waliowapokea wageni hao wakati wa kutembelea idara za chuo hicho.
Walijifunza mambo tofauti tofauti kuanzia kutengeneza gazeti. Ukiachana na kutengeneza gazeti, walijua ni namna gani ambazo tunazitumia kabla na baada ya kuchukua story, kabla ya kuzitengenezea na kuziweka kwenye mpangilio mzuri, hususa kulitengeneza gazeti. Lakini pili, walijua jinsi gani ambavyo tunaanza kuanzia mwanzo wa kutafuta story, pili kutafuta maripota kwa ajili ya kwenda kuripoti taarifa tofauti tofauti, na namna nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kutengeneza habari na kuzirusha UoI TV.
Hapo katika radio mimi ndo niliwapokea na nikawapa maelekezo baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanahitaji kujua, na basically walikuwa wameletwa na admission officer Mr. Mauna Belius, na tukaweza kuwaeleza vitu vingi sana ambavyo pia walienjoy, walifurahi kuweza kuvijua vitu hivyo, na kimsingi tuliwakaribisha tena kama wakipata nafasi kuweza kututembelea tena ili kuweza kujifunza mambo mengi.
Chuo Kikuu cha Iringa kimeweza kupata wageni kutoka Sweden ambapo wametembelea vitivo mbalimbali ikiwemo Bame na journalism na kujionea namna gani wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wanajifunza kwa vitendo. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, Christina Felician, UoI TV.
Mtazamaji wa UoI TV, hayo ndiyo yaliyojiri ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi na tutakuwa naye Emmanuel Charles. Tafadhali endelea kufuatilia UoI TV.
Baadhi ya wafanyabiashara na wanunuzi wa bidhaa za chakula katika soko dogo la Semtema wamelalamika mfumuko wa bei na ugumu wa upatikanaji wa bidhaa hizo hususan mchele na maharagwe. UoI TV imefika sokoni hapo na kuzungumza na baadhi yao, na mmoja wao akiwa ni Neema Mushi, na hapa anaeleza hali halisi.
Kwa biashara yangu kiukweli imeathiri kwa sababu tunashindwa kupata mizigo kutokana na uhitaji. Wateja wamekuwa ni wengi, lakini changamoto mizigo hatuipati kwa uhitaji ambao tunavyotegemea. Vitu kidogo waweze kutulegezea kidogo, na hata hivyo kwa sababu biashara za nafaka zinatumia sana mbolea, waweze kutulegezea napo uhitaji wa mbolea kwa kuweza kuandaa mashamba yetu.
Miongoni mwa wateja wa bidhaa mbalimbali sokoni hapo ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wanaoishi maeneo hayo, ambao wanaieleza UoI TV namna wanavyoathirika na hali hiyo.
Zile gharama ambazo unatumia kupata bidhaa hii ungeweza pia kutumia katika mahitaji mengine. Kwa hiyo hiyo naweza nikasema ndio athari kubwa sana ambayo naipata. Halafu pia hata upatikanaji wenyewe umekuwa si wa kirahisi kiasi hicho, kwa sababu wafanyabiashara wengi hawawezi sasa kwenda kuchukua huo mchele kwa bei za jumla jumla na kutusambazia mtaani. Kwa hiyo imekuwa ni tatizo pia. Naweza kawa natumia muda mwingi kutafuta bidhaa hiyo. Cha kwanza ni kuwawezesha wakulima, kwa sababu sasa hizi unajua uhaba wa nafaka hii kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Unaona, wakulima walilima lakini mvua zilikuwa hazitoshelezi. Kwa hiyo kuna haja sasa serikali kuangalia namna nzuri ya kubadilisha kilimo chetu kisiwe cha kutegemea mvua. Tunaweza tukahamia kwenye kilimo cha umwagiliaji. Hii nafikiri inaweza ikaleta tija ya upatikanaji wa zao hili kirahisi, itasaidia kupungua kwa bei ya nafaka.
Uliotoka kumsikiliza ni mfanyabiashara mdogo mdogo wa maharage na mchele pamoja na watumiaji wa bidhaa hizo, wakielezea changamoto wanazopata juu ya kupanda kwa bidhaa hizo. Nikiripoti kutoka maeneo ya Semtema, ni mimi Mwana Charles, UoI TV.
Asante sana Emmanuel Charles kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Kama ndiyo kwanza unaungana nasi, tambua kuwa UoI TV tunaendelea kuronga kidigitali na wewe. Na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa, tutakuwa naye Samson Daudi.
Wasiwasi imeripotiwa katika mji wa Goma, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pamoja na wilaya ya Nyiragongo, ambapo kumeshuhudiwa mapigano makali kati ya waasi wa M23 na majeshi ya serikali na kupelekea wakazi wa mji wa Goma kuwa na hofu kubwa kutokana na waasi hao kusonga mbele katika mapigano yao. Hali ya wasiwasi imeripotiwa katika mji wa Goma, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pamoja na wilaya ya Nyiragongo, ambapo kumeshuhudiwa mapigano makali kati ya waasi wa M23 na majeshi ya serikali na kupelekea wakazi wa mji wa Goma kuwa na hofu kubwa kutokana na waasi hao kusonga mbele katika mapigano yao.
Tunalia sana watoto wako na kufa, wengine wako na wagongea mubarabara, wako na tuko tunahangaikia hapa. Sie tunataka amani basi.
Katikati ya mji wa Goma shughuli zinaendelea kama kawaida, ikiwemo shule, kanisa na kazi za serikali, huku kukiwa na umakini mkubwa, kwani wasiwasi umetanda na hali hiyo kupelekea wakazi wa Kibumba na Kibati kukimbilia Goma ikiwa ndio miji ya karibu.
Pia hatuyaona hata kitu hata kimoja, isipokuwa tu tunaona watu wako natokea yulu. Mimi nilikuwa mimi nasimama hapa kwa Katoliki, tunaona watu wanatokea kule yulu paske banaona moto ziko kwa basoda.
Kwingineko ni kule nchini Marekani ambapo tunaarifiwa kuwa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump aendelea na madai ya kuwa alishinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ambapo kiuhalisia alishindwa, huku akitumia kauli ya ushawishi wake wa kuifanya Marekani kuwa bora na yenye mafanikio tena, huku wafuasi wake wakimuunga mkono. Akizungumza katika moja ya mikutano mikubwa siku ya Jumanne usiku, Trump alisema ili kuifanya Marekani kuwa bora na yenye mafanikio tena, usiku wa leo natangaza nia ya kugombea urais wa mwaka 2024. Na katika hotuba yake ya Jumanne, Trump aliwakosoa watangulizi wake, wapinzani wake, mamlaka ya serikali kuu, jimbo na kaunti zinazomchunguza na waandishi wa habari. Na alisisitiza wito wake wa usimamizi mkali na mageuzi makubwa zaidi ya uchaguzi ili kuandaa upigaji kura kwa haraka, hatua kali za uhamiaji na sheria za kihafidhina na matumizi makubwa ya kijeshi. Na pia aliapa ikiwa atachaguliwa atapandisha bendera ya Marekani kwenye sayari ya Mars katika kipindi kifupi cha siku za usoni.
Shukrani sana Samson Daudi kwa habari za kimataifa. Mtazamaji, na hii ndiyo taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Tupate tangazo fupi na tutakaporejea mwanamichezo wetu John Peter atakuwa hapa kutujuza yaliyojiri viwanjani.
Wapenzi wa soka kutoka kitivo cha sheria Chuo Kikuu cha Iringa wanaendelea na maandalizi ya mtanange mkali baina ya mashabiki wa Simba na wa Yanga unaotarajiwa kuchezwa mwishoni mwa juma. Mchezo huo utakuwa ni sehemu ya sherehe kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza wa kitivo hicho. Abu Athumani ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi hayo. Akizungumza na UoI TV alikuwa na haya ya kusema.
Ya maandalizi yapo na lengo la gemu hii ni kuelekea na kuadhimisha sherehe yetu ambayo inatukabili ambayo itafanyika kwenye tarehe 2 na tarehe 3 mwezi wa 12. Lakini mbali hiyo tarehe 2, lakini pia tumeweka hii game au mchezo lengo kuwaleta pamoja hasa ndugu zetu wanaoanza mwaka wa kwanza kujifeel kwamba wao ni part ya Faculty of Law, kwa sababu tunafahamu michezo pekee au michezo kwa kiasi kikubwa ndio yenye kuwaleta watu karibu. Haya yote ni maadhimisho au ni maandalizi ya kuelekea kwenye sherehe yetu ya Freshers Party ambayo itafanyika tarehe 2 na tarehe 3. Kwa hiyo katika wiki hii yote tutaadhimisha.
UoI TV imezungumza na makapteni wa timu zote mbili juu ya maandalizi kuelekea mchuano huo.
Kazi wanayo wana Simba, kazi wanayo wana kitivo cha sheria, mashabiki wa Simba, kwa sababu tumejipanga katika kila hali ili tuturudishe tabasamu kwa wananchi wanaoingia mwaka wa kwanza. Maana yake wananchi Yanga wanaoingia mwaka wa kwanza, vijana wetu tuwanufaishe na tuwafurahishe katika hiyo mechi ya siku ya Jumapili tarehe 20.
Ya, maandalizi kama timu yetu tumejiandaa vizuri na vile vile tulikuwa tunafanya maandalizi haya kabla ya mechi ya leo.
Kwa sababu sisi Simba katika eneo hili la Tumaini au eneo hili karibia na Semtema hapa tuna tawi letu ambalo tulifikisha ujumbe huu au taarifa hii kwenye tawi letu, akatufanyia maandalizi. Tuna jezi full, tuna kocha ambaye tulikuwa naye kwenye training na ameweza kuchagua timu, na mpaka sasa hivi timu ipo sehemu ambayo inakutania na tunaendelea kufanya mazoezi kama kawaida.
Hatukuishia hapo, UoI TV tuliwafikia mashabiki na hapa wanabainisha tambo zao.
Mimi kama shabiki wa Yanga kindakindaki nimepokea pia swala zima la Simba na Yanga jioni lililoandaliwa na kitivo cha sheria. Kikubwa napenda kuahidi timu pinzani Yanga, I mean Simba, kwamba wajiandae kwa kichapo kikali watakachokipata kutoka kwa Yanga.
Tumejiandaa vizuri kwenda kucheza hiyo mechi, na mimi kama mmoja wa mashabiki wa Yanga naamini tutapambana kivyovyote na tutashinda, kwa sababu tunajua Simba hawana chochote na hawana uwezo wa kututisha sisi watu wa Yanga. Tunaamini tuna wachezaji wazuri, tuna vitu vizuri tumeandaa. Kwa hiyo tunapenda kama kuwakaribisha wanafunzi wote ambao ni mashabiki wa Yanga hiyo siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni tarehe 20, wawe kwa wingi uwanjani ili waone sisi wenzao tutakachokifanya.
Kuelekea mchezo wa kuwakaribisha vijana wa mwaka wa kwanza katika kitivo cha sheria, mchezo ambao umeandaliwa ni kwa ajili ya Simba fans na Yanga fans, lakini pia kutakuwa na michezo kama vile basketball, netball pamoja na volleyball ambayo imeandaliwa kwa ajili ya lengo kubwa kuwakaribisha first year ambao wamejiunga katika Chuo Kikuu cha Iringa. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni John Peter Malima, UoI TV.
Shukrani sana mwanamichezo wetu John Peter kwa kutupitisha viwanjani. Kabla ya kuhitimisha UoI TV habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Ruth Titus.
Lugha ya Kiswahili imeweza kukua ndani ya nchi ya Tanzania na hata kuvuka mipaka nje ya nchi ya Tanzania. Hii ni kutokana na kuanzia mwaka 1961 Kiswahili kuteuliwa kuwa lugha ya taifa. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa UoI TV katika kipengele cha msamiati huu wa leo, neno likiangazia agape. Agape ni neno ambalo limekuwa likitumika sana mitaani na watu wengi, hata likitumika pia hata makanisani likitumika. Je, unafahamu maana zaidi ya neno agape? Au watu wanaelewa nini maana ya neno agape? Tuungane na wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa wanaosomea shahada au level tofauti tofauti kuweza kutuelezea maana ya neno agape.
Kwa neno agape ni neno la Kigiriki lenye maana kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni upendo. Na upendo umegawanyika katika sehemu kuu mbili katika hilo hilo neno agape, ambapo ni upendo wa kindugu pamoja na upendo wa kimungu. Lakini pia mimi napenda kusema kwamba ni upendo wa kimungu zaidi kwa sababu kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ndio maana huo katika dini tunasema kwamba huo ni upendo wa agape.
Maana neno agape ni lina maana ya upendo, upendo kati ya baba na mama, au upendo kati ya wazazi na watoto wao, au upendo kati ya rafiki, marafiki wa kike kwa wa kike au kwa marafiki wa kiume kwa wa kiume.
Neno agape. Agape ninavyofahamu ni neno ambalo limetoka kwenye dini ya Kikristo lenye maana ya upendo. Kwa hiyo tunaposikia neno agape lina maana ya upendo.
Neno agape nalifahamu kama ni upendo wa kindugu.
Na hiyo ni mitazamo tofauti tofauti ya kutoka kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa kuhusiana na msamiati agape. Neno agape kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili manake ni upendo wa kimungu au upendo wa kindugu. Ulikuwepo nami Lucy Titus katika kipengele hiki cha msamiati wa leo.
Na hiyo ndio maana halisi ya msamiati agape. Nami naweza nikatunga sentensi nikasema Jackie ana upendo wa agape. Mtazamaji wa UoI TV, na huu ndio mwisho wa habari kutoka hapa UoI TV. Kwa niaba ya chumba cha habari ni kushukuru kwa kuwa nasi, ni kusihi usikose kujiunga nasi kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 jioni. Pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Telegram na Twitter @UoI Television. Ulikuwa nami Jacqueline Januari, asante.